Naam, kando na hayo mtazamaji, ni kwa naibu rais Rigathi Gachagua amewashauri vijana barani Afrika kuwa wabunifu ili kusaidia kutatua tatizo la uhaba wa ajira na kujiepusha na michezo ya kamari. Rigathi ambaye alifunga rasmi kongamano la vijana la Afrika pia aliwataka vijana kuwianaisha ujuzi wao na mahitaji ya kazi ili kuvutia ufadhili. Joseph Wakhungu na taarifa kamili.
Baada ya siku 3 za vikao vya majadiliano, kongamano la vijana barani Afrika, yaani Africa Youth Connect, lililoandaliwa jijini Nairobi lilifika tamati leo.
I expected us to have seen youth who have been scouted from their rural homes to come and showcase their talents here.
We do not have to sit down and wait for opportunities from the government. The government does not have enough opportunities for us. We have to get up, go and bring solutions to our community that we come from.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alifunga rasmi kongamano hilo alitoa wito kwa vijana kutumia teknolojia zilizopo kukabiliana na changamoto zinazosibu bara hili.
The challenges we face are vast and complex, from climate change and unemployment to poverty, inequality, among others. But within these challenges lies opportunities.
Gachagua pia alisisitiza haja ya vijana barani humo kutumia ubunifu unaoendelea na mahitaji yaliyopo ili kuvutia ufadhili zaidi kutoka kwa wadau mbalimbali.
I take this opportunity today to challenge you to unleash your inner innovator. Do not think outside the box. Tear and throw the box away.
Aidha, wito ulitolewa kufadhili vijana wabunifu ili waweze kuleta mabadiliko katika jamii na kuwapa matumaini vijana wenzao.
Remember that you represent Africa's hope. Africa has been waiting for you. Without you, we cannot make a progress. You are really the hope.
It's about realizing your purpose. It's about linking your talent to transformation and service. You want work. You want an occupation that makes you a valued global citizen.
Wajumbe waliohudhuria kongamano hilo wanatarajiwa kuungana na Wakenya wa tabaka mbalimbali hapo kesho kwa maadhimisho ya Jamhuri Day katika bustani la Uhuru. Joseph Wakhungu, Darubini.